Serikali ya kaunti ya Garissa wakiongozwa na Gavana Ali Bunow Korane waliweza kuzindua rasmi hazina ya vijana wa takriban shilingi milioni 150 kuwasaidia wakina mama, vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu. Walisema mkopo huu utatolewa kwa wale ambao wanastahili kupata, wale ambao wanafanya kazi ya mkono, wanafanya biashara ndogo ndogo katika kaunti hii ya Garissa. Hivyo sasa katika uzinduzi hii leo gavana wa kaunti ya Garissa Ali Bunow aliweza kuapisha kamati mbili tofauti. Kamati moja ambao utasimamia hazina hii, fedha hizi za hazina ya vijana na kina mama, na kamati hii kazi yao itakuwa ni kwenda mashinani, kwenda vijijini na vitongoji ili kuhakikisha kwamba pesa hii inawafikia wale ambao wanastahili kupata mkopo huu wa hazina fedha hizi za hazina. Vile vile kamati nyingine ya pili ambao uliapishwa siku hii ya leo katika kumbi hii ya Garissa ilikuwa ni kamati ambao unasimamia uwekezaji na maendeleo ya kaunti ya Garissa. Kamati hii kazi yake itakuwa ni kuleta wawekezaji wengi kutoka maeneo tofauti tofauti ili waje wafanye biashara katika kaunti hii ya Garissa. Ulivyosema niko tu na waziri wa kaunti ya Garissa ambao wanasimamia biashara na utalii katika kaunti hii ya Garissa, anajulikana kama Adow Jubat Khalil. Nitaweza kumuuliza kuhusiana na shughuli nzima ya siku hii ya leo na kwa nini kamati hizi mbili zimeweza kuapisha siku hii ya leo na kazi yao ni nini. Karibu waziri. Swali ya kwanza tunakuuliza kwamba ni ulivyosema niliposikia gavana akiongea kuhusu pesa hizi kuwa hazifikii watu ambao wanastahili kupata, mmeweka mkakati gani ili kuhakikisha kwamba pesa hii itawafikia wale ambao wanastahili kupata mkopo huu wa fedha?
Shukran Faisal kwa kunipatia fursa hii ya kuongea juu ya mipango ambayo tunafanya kama county. Vile ulivyosema hapo, leo tumezindua kamati mbili, na tukianza na kamati ya kwanza ambayo inaitwa Garissa Revolve Fund, ni kamati ambayo itasimamia pesa taslimu 150 milioni, 150 million. Hii pesa inataka kuhakikisha kwamba vijana wetu na kina wanawake na watu ambao wanaishi na vile disabled people wafaidike hii pesa, kwa sababu tumegundua kwamba hii category watu tatu sana sana hawapati fursa ya kupata pesa kutoka mabenki. Kama county tumehakikisha kwamba tutawasaidia hii pesa, tutawapatia. Na wakati tumefanya utafiti wetu tumegundua watu wengi hawataki kuchukua pesa kutoka bank kujifaidi. Sababu ni kwamba wanaogopa hizo interest. Unajua watu wengi hapa 90% ni Waislamu, 100% ni Waislamu. So kama county tumewekeza hii pesa ambayo itakuwa interest free, tutaipawa ili kila mtu aandikishe proposal biashara ambayo anataka kuanzisha, ili county sasa ipatie pesa. Na ile pesa tunapea inaanza kutoka 100,000 to 500,000. Na vile ulivyosema, wale tunawapatia ni kina mama, kikundi ya kina mama, watu ambao ni disabled na vijana. Hii bodi ndio itatusaidia kupeana hiyo pesa katika county, na tutakuwa pia bodi saba ambayo itakuwa sub counties, which we call sub county revolve fund committees, ambaye tutaform katika seven sub counties ambaye iko ndani ya county yetu. So hizi watu watakuwa tutapatia, tutafanya call for proposal katika by mid of this month. Watu watakuwa wanatuma business proposal yao ili county ipatie pesa. Na hii pesa tunataka kuhakikisha kwamba tumefanya utafiti pia tukagundua watu wakichukua pesa kurudisha inakuwa ngumu. Tumeweka mikakati kabambe ambayo tutahakikisha kwamba hii watu tutapea pesa. Tumegundua one thing, watu walikuwa wanapewa pesa kama Uwezo Fund bila wao kupewa training ya kutosha. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba ile makundi ambaye watakuwa tutaselect, tutawaweka wao katika training ambayo entrepreneurship, ambayo area ambayo wamesema wataifanyia kazi. Baadaye ndio sasa tutapatia pesa, ndio alafu tutakuwa tuna monitor. Na kama county tunategea around 1000 population yetu itakuwa itatolewa kutoka poverty na watakuwa watu ambao watajitegemea by baada ya mwaka 2. So the next 2 years tena tutakuwa almost another two people. So our estimate is that around 300, I mean 3,000 to 5,000 people will be liberated from poverty by the end of our term in 2022.
Hiyo ingine tunaita Garissa Investment Development Authority. Hiyo ni authority ambayo itasaidia kuleta investors katika kaunti yetu. Garissa ni one of the area ambaye ni accessible to Nairobi, ambaye iko na flight, iko na yani environment mzuri, iko na watu mzuri. Tukajiuliza kwa nini hatupati investors kubwa kwa kaunti yetu? Tukagundua kwa sababu ni hatuna body ambaye inaenda kueleza ama kuuza sera zetu kama county. Hii body jukumu lao kwanza ni kuenda nje popote, other counties in Kenya, East Africa, Africa, kila mahali ambayo watakuwa wanaenda kuomba mafadhili ambayo wanataka kuinvest. Na kama county tunapeana incentive katika hiyo, we develop investment act ambayo inapatiana incentive kwa wale wanataka kuwekeza Garissa. Moja yao ikuwa kwamba tutapatia ardhi karibu kama ni bure tu ardhi tutapatia, mtu analipa tu 1000 ili apate ardhi ambaye awekeze. Na tangu tumeanzisha hii, tumepitisha act, tumeipata watu wengi, investors wengi ambao wameonyesha interest ku invest Garissa. Ya pili, Garissa in terms of accessibility, both road, air ni open kabisa, ni mahali ambayo you can access easily. So hii body itakuwa inauza sera zetu ya kibiashara, kuita watu both national government, watu kutoka magambo ndio wanaita ili on this to promote. Na tumeona dalili ni mzuri tangu tumeanzisha hii, tumepitisha sheria ambayo ime which have produced now what we are, this board we are swearing today. We have already seen the fruits. There are many countries who have already shown interest, including Middle East, including some Europe countries who have already said they want to partner us in plant yetu ambaye in meat processing plant already ambaye which is coming up here. So hizi ndio jukumu letu, I mean, focus ya hizi board ambayo tunataka waende wauze sera zetu kibiashara.
Labda swali ya mwisho kabla sijarudisha kwa studio zetu, vijana wengi na wamama wanalalamika kuwa wakati mnapeana arafa hizi za wao kuleta application zao hawapati arafa yote. Mnatumia njia gani ili vijana ambao wako mashinani waweze kusikia kwa kaunti inapeana pesa fulani, wapeleke proposal zao?
And moja za mahali tunatumia platform ni media. Kama unaona saa hii tunaongea kwa media na tumeinvite media zote. One, tunataka watu waende because tunajua watu wengi wana watch Citizen. Already tunajua at least 90% of our population imekuwa covered because Garissa ni mahali ambayo ina watch sana Citizen. Two, we are using social media. We have platform, trade department iko na platform katika Facebook, face page ambayo inaitwa Garissa Trade and Tourism. Tuko na mitandao wa WhatsApp tunaitumia. Tena pia tumehakikisha tuko kila sub county tumeestablish trade offices ambaye inaenda kupeleka hii ujumbe kwa kila mtu. Pia tunatumia sub county administrators na ward administrators wetu. Kila sasa hivi tunaongea, kuna vikao ambaye zinaendelea mishinani kwa kuelimisha watu hii pesa na vile wanaweza kunufaika. So tunatumia platform zote ambaye vijana wanatumia kuhakikisha kwamba they are not left out. Again, tumehakikisha kwamba 50% of hii pesa inaenda kwa kina mama. So is guarantee wataipata 50%, 25% itaenda kwa vijana na 25% itaenda kwa disabled people. So already also that one under the act tumecover hiyo kwa under the regulation tume make sure that wao pia watapatwa. Na saa hii kitu imesambaa kila mahali leo inajulikana. Kama unaangalia social media, kila mtu anaongea kuhusu hii issue. So ni kitu ambaye tumeanza na tunajadili, tumeanza kujadili kitambo hata kabla hatuku launch committee. Na tukitoka hapa kuanzia kesho tunaanza moja kwa moja katika ma sub county kuziform hiyo sub county committees. So tunahakikisha kila mtu anapata information kwake bila kutoka, because essence of devolution was to take power and resources to the people, and that's what we are doing as a county government of Garissa. And lazima pia nisikose kukumbuka hii initiative imetongana na governor wetu, governor ambaye kwamba ni alikuwa ako na the interest of youth and women by heart. That's why wakati amekuwa sera zake kwanza ilikuwa kuwekeza 150 million to empower these vulnerable groups. So I also thank my governor for remembering the most vulnerable people in our community. Thank you.
Naam, shukran sana. Huyo alikuwa tu ni waziri wa biashara na utalii kaunti ya Garissa, na aliweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na hazina hizi na jinsi watu wataweza Kupata kufikia
CEO of the business chamber hapa hapa, sijui kama walikupea time.
hazina hizo. Kwa kweli walisema pia kabla bodi hizi kuapishwa waliweza kupitisha sherehe kutoka bunge la kaunti ili kusaidia kuwa bodi hii itasaidia kuwa itawa watu ambao ili hizi bodi kuangalia kwa watu ambao wanastahili kupata fedha hizo za biashara na mkopo. Kwako studio ni Nimrod.